Vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo Tanzania. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama huko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Bernard Morrison na klabu yake ya zamani, hapa nazungumzia Young African. Unafahamu sakata hilo limeendelea kuweza kunguruma kwa takriban zaidi ya kama mwaka unaelekea sasa kuweza kumalizika toka alipoweza kutoka ndani ya kikosi cha Young African na kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu usajili wake ulikuwa na sintofahamu nyingi sana mpaka pale Young African wakaweza kufungua jarada TFF na mwisho wa siku kuona maamuzi hawajaridhishwa nayo na kuweza kukimbilia mahakama ya usuluhishi ya michezo, hapa nazungumzia CAS. Sasa unaambiwa tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 iliahirishwa kwa kuwa ni sikukuu ya Idi. Tarehe 23 ya mwezi wa 7 2021 Simba Sport waliomba isogezwe ili kutoa vuruga wachezaji kisaikolojia kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup yani FA dhidi ya Young African ambayo ilikuwa inapigwa kule mkoani Kigoma, ambako wekundu wa Msimbazi waliweza kufanikiwa kuweza kuibuka na ubingwa kwa bao 1-0. Sasa tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, kwa siku ya jana, mwanasheria wa Bernard Morrison ameomba kesi hiyo isogezwe mbele sababu hazikuweza kufahamika. Ijapokuwa CAS waliweza kugoma kuisogeza mbele na amesema kwamba lazima waweze kukaa kuweza kuzungumza, na hatimaye majadiliano yakaanza kufanyika kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison, ukiwa unaambiwa kwamba Bernard Morrison baada ya kuweza kuondoka Young African kwa kuweza kwa mikataba yake kuwa imegushiwa kutoka wekundu wa Msimbazi kwamba wamefanya janja janja. Sasa unaambiwa CAS wameweza kutoa maamuzi hii leo baada ya kuweza kusikilizwa kwa hiyo kesi. Unaambiwa kwamba kabla ya hayo kuweza kutokea, unaambiwa kwamba kuna kiongozi hapa nazungumzia, huyu ni mwanasheria wa Bernard Morrison, yeye aliweza kuitafuta kwa usiku wa jana mwanasheria wa Young African ili kuweza kuwaomba waweze kukaa chini na Engineer Hersi kuweza kuangalia kama kuna namna yote kuweza kuwalipa fidia za usumbufu, kwa sababu maamuzi walikuwa wanaweza kuyatambua nini ambacho kitakachoenda kutokea, na hatimaye maamuzi yameweza kutolewa ifuatavyo. Unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi watapunguzwa pointi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hii yote ni michezo ambayo aliweza kucheza Bernard Morrison na wekundu wa Msimbazi wakaweza kufanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo kama kuna mchezo ambao alitokea Bernard Morrison, basi hizo pointi watapokonywa na huenda Young African wakaweza kubeba ubingwa. Na ndio maana Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Simba ya Yanga kumrazi, amekuwa akiweza kuzungumzia kwamba anaenda kuchukua ubingwa pale wekundu wa Msimbazi. Pia akaweza kufunguka huyo mwanasheria kiongozi wa CAS kusema kwamba ataweza kufungiwa usajili wekundu wa Msimbazi, kutoweza kusajili mchezaji yoyote kwa kipindi cha muda. Pia Bernard Morrison kufungiwa kucheza naye kwa kipindi cha muda na Simba kuweza kulipa faini ya pesa, yani kwamba ile usumbufu na yale na mambo ya kimikataba yote ambayo walikuwa Young African wameingia na Bernard Morrison, na yeye Morrison kuweza kukimbilia upande wa pili. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Kwa hiyo haya ndio maamuzi ambayo yameweza kufanyika kutoka CAS kuhusiana na shitaka ama naweza kusema shauri la Bernard Morrison kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africa na kwenda kujiunga Wekundu wa Msimbazi, kesi ambayo imeweza kuchukua takriban kama mwaka mmoja hivi ili kuweza kumalizika. Weka maoni yako hapo chini kwenye.